Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Natumaini huu mzima wa afya, na kama afya yako haiko njema nikupe tu pole, na ninaamini muda sio mrefu utarecover na utakuwa vizuri kabisa. Langu jina ni Teddy Tino, nikukaribishe na kwenda kuzungumza na Kiwale. Huyu ni shabiki maarufu wa klabu ya Simba ambaye leo hii tumepata bahati ametutembelea hapa ofisini kwetu Kinondoni Manyanya, na tumefurahi kupata ugeni huu, na wakati huu tunakuwa tunaweza kupiga maneno mawili matatu yanahusiana Simba Sports Club. Karibu kwanza Kiwale.
Nashukuru.
Uko vizuri?
Sana, namshukuru Mungu niko vizuri.
Hapa ndo Kishamba Media kama ambavyo umepatazama.
Kishamba Media bablao.
Karibu sana.
Asante sana.
We ni mgeni mwingine tena umekuja kututembelea na sisi tunasema asante sana. Unajua waga tunasema mgeni anapokuja, mgeni anakuja na mguu wake wa baraka. Naamini mambo yataenda vizuri kabisa.
Mambo yataenda vizuri, lakini mguu wangu sio wa baraka, ni mguu wa Kiwale.
Imeenda. Imeenda hiyo, imeenda. Bana Kiwale, sijakuona Mbeya, sijakuona na Singida kule.
Ya, sijaenda kweli, ni changamoto za kiofisi, si unajua. Tukiachana na ushabiki wa klabu zetu hizi, tuna ajira zetu. Kwa hiyo sometimes ikitokea labda kwenye ajira yako umekosa nafasi ya kutoka, linda kwanza kibarua chako, vitu vingine viende.
Kibarua chako, Simba ipo tu.
Simba ipo.
Michezo iko mingi tu.
Tunaipenda, michezo ipo, lakini sometimes ukiona kibarua kimebana umekosa nafasi, inabidi tu uvumilie.
Mambo mengine yaendelee.
Mambo mengine yaendelee.
Maokoto kwanza, Simba ipo tu. Simba kuchukua alama 6 ugenini, viwanja ambavyo vimekuwa ni vigumu sana kwa Simba. Kwanza wakati wa ile zile ulivyokuwa unatazama ile michezo, ulikuwa unaona kuna urahisi wa Simba kuondoka na alama 3 Mbeya, alama 3 Singida pale?
Ya, alama 3 za Mbeya nilikuwa naziona kwa wepesi zaidi, lakini niliishi kwa wasiwasi kuzifikiria alama 3 za Singida. Sababu unajua Singida, tukicheza na Singida mara nyingi sana inakuwa kama vile ni dabi. Singida wanatukamia sana. Singida wakicheza na sisi wanatukamia kwa sababu Singida wale wenzetu ni ubavu wa pili wa ndugu zetu. Kwa hiyo nakuwa bado wanaendeleza ile dabi.
Ubavu wa pili tena. Kwa hiyo mnapocheza pale kama Ahmed Ally alisema wanacheza na timu mbili.
Tulicheza na Singida, tukacheza na Fountain Gate.
Hii imeenda.
Kwa hiyo mchezo wa Singida tuliona kabisa utakuwa mgumu, na ni kweli ulikuwa mgumu. Mchezo wa Singida ulikuwa mgumu kama vile ulivyoona tumecheza kwa jitihada zote, lakini bado kidogo tu tupoteze alama 3 zile. Lakini kwa ubora wa kocha wetu Robertinho alijitahidi kuonyesha umwamba. Pira objective tumeliona kweli, ametumia ubora wake na kufanya sabu ambazo mashabiki wengi wa Simba hatukuzitarajia. Unajua tumeshazoea Chama anacheza mwanzo mwisho. Chama anacheza mechi zote alafu mwanzo mwisho, lakini tumeona sabu ya Chama imefanyika kiwepesi kabisa.
Alafu akatolewa na Saido ambapo
Akatolewa na Saido. Tulikuwa tunaona kabisa akitoka Chama Saido hatoki, lakini tumeona Saido katoka, Chama katoka, Mzamiru katoka. Tumeanza kuona sasa rotation ya kikosi chetu cha Simba kwamba kinakuwa bora zaidi, kwa sababu waliotoka na walioingia wameenda kusababisha tumepata goli moja ambalo la kusababisha tupate point 3, na kweli ubingwa ukasogea upande wetu, tukachukua alama zetu 3. Tumekaa kileleni sasa pale tunapigwa na baridi.
Wewe sababu za kocha Robertinho unazielewa, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi. Robertinho sababu zake bwana sijui hivi na hivi.
Ya, kipindi tunaanza ligi kweli tuliona Robertinho kuna sehemu labda atakuwa anakosea, lakini baadhi ya watu tukarudi nyuma tukakaa chini tukafikiria. Tukatathmini. Robertinho unajua ni kocha wa kwanza ambaye ana mechi za ligi sasa hivi 16. Ameshinda mechi zote, amedraw mechi 2. Kwa hiyo bado tunaona kwa Afrika au kwa Tanzania tunaona bado yeye kikombe cha ukocha bora amefanyaje?
Anacho ndio.
Amekichukua. Umeona, kwa sababu mechi alizopoteza tuseme ka draw mechi 2, alafu 14 zote ameshinda. Unajua huyu ni kocha ambaye anafikiria mbali zaidi kutokana na kikosi cha Simba cha msimu uliopita. Kilikuwa ni kikosi ambacho ushindi tulikuwa tunaupata, lakini tulikuwa tunaona sio kikosi cha kwenda kufanyaje kutupa si ubingwa, lakini tulifika mpaka robo finali hatua ya klabu bingwa. Umeona? Na msimu huu tumeanza, hatujaanza vizuri sana, lakini tumeanza kwa ushindi.
Ushindi.
Mwanzo mwisho ni ushindi. Tulianza tuliruhusu goli 2, lakini tukashinda 4. Tukaja tukashinda goli 2, tukaja tukashinda goli 3 dhidi ya Coastal Union, tukaja tukashinda goli 3 tena dhidi ya Tanzania Prison, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Tukaja tukashinda goli 2 dhidi ya Singida.
Goli 2 tena
Umeona? Kwa bado tunaona ubora wa Robertinho.
Na namna alivyokuwa amebaki kwenye kikosi chake, kwa sababu kwa muda mfupi kikosi chetu tunajua sisi wachezaji wanacheza jitihada na namna kocha anavyofanya sabu zake kutokana na kikosi chetu na kocha alivyokuwa muda aliokuwa na kikosi chetu. Unajua kocha pre-season yeye alienda kusoma. Kwa hiyo watu wameenda pre-season wakawa wako na kocha wa viungo.
Hey, wako na kocha viungo.
Kocha wa viungo sasa yeye sio professional yake tuseme ata
Anaachiwa tu maagizo bwana, kisha leo mazoezi haya haya na haya.
Lakini Robertinho alivyorudi akaa na mwendelezo mfupi. Kutoka hapo tukaja zetu kwenye kuanza ligi. Kwanza tukaenda kumalizia kuchukua mbao yetu, so mbao iliyochorwa vizuri, mbao yenye ramani nzuri ambayo inashawishi.
Ngao.
Tukaichukua mbao tukaiweka kabatini. Umeona? Alafu tukarudi tena kwenye ligi huko tukaanza kushinda.
Ukaanza kuziokota alama tatu.
Japo alama tatu mpaka leo bado tunaziokota alama tatu. Na ndio timu ya kwanza kuanza kuchukua alama zote. Umeona? Na tumekaa kileleni tunapigwa na baridi.
Ukitazama namna ambavyo Simba wanacheza, timu yenu, wanacheza, timu haichezi vizuri lakini wanashinda. Mpira objective. Mfano mzuri na mechi ya Power Dynamo, sabu ambazo mwalimu alizifanya, wengi wakasema mbona hapa hatuendi makundi. Yaani hii pira objective wewe imekuingiaje?
Nimekaa chini nikamdiscuss sana Robertinho. Ni kocha ambaye anakitumia kikosi chake kama kilivyo. Unajua anakitumiaje kama kilivyo? Yeye hajali vitu vinavyoongelewa pembeni, asikilizi vitu vinavyoongelewa pembeni, anajali nafasi yake ya ukocha. Umeona? Kwa nini nimefikiria kwamba anajali nafasi yake ya ukocha? Yeye ni wa kwanza kuangalia kikosi kikiwa kinacheza, kuna nini, kuna madhaifu gani anatokea, labda anaona nafasi ya mchezaji gani ambao anaweza kuplay. Tumekuja tumemshuhudia Rafael John Bocco katika vitu ambavyo anavifanya. Umeona? Akaja akampa nafasi kwenye ilikuwa ni Power Dynamo. Umeona? Lakini yeye Bocco ndo amekuja kuleta mafanikio ya goli moja. Lakini bila hivyo ilikuwa tia maji tia maji. Lakini Bocco katika vurugu zake zote alizozifanya ameweza kupiga mpira ambao ulienda kumgonga beki na kuingia golini. Na ni jitihada za nani? Za John Bocco. Lakini wakati anaingia, mashabiki wengi jukwani walikuwa wanasema, sababu gani ile?
Za Boko.
Baleke angebaki angefanyaje? Angetusababishia goli. Lakini ameingia yeye John Bocco ndio amesababisha goli, amefanyaje? Limeingia. Kwa hiyo ndo tunazidi kumwamini taratibu kocha wetu. Kwa wale mashabiki ambao hawamwamini, labda niwaambie tu Robertinho anatumia akili kubwa, anatumia nafasi yake kubwa sana, anatumia elimu yake ya ukocha kwenda kusababisha matokeo yapatikane. Kwa kipindi hiki hatutaki pila biliani, manake mashabiki wengi tulikuwa tuna hamu ya pila biliani. Labda pila biliani kwa sasa sisi tulisahau kutokana na kikosi chetu ndo kinaunganika. Wachezaji wetu ni bora zaidi, wanaunganika na kuweza kututengenezea matokeo kila mechi. Je, wakishaelewana zaidi itakuwaje? Hapo natakiwa tuweke question mark. Wakishaelewana zaidi itakuwaje? Je, kuna timu yoyote Tanzania itakuwa ikitia miguu inatoka na goli 10 au goli 7 kuja chini? Kwa sababu Simba sisi tumeshazoea kushinda magoli mengi.
Hizi mechi mbili hizi, Mbeya pamoja na Singida, wewe kwako umezionaje? Kwa sababu ni mechi ambazo baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema yani timu imecheza, at least imecheza vizuri.
Yeah, tulivyocheza na Mbeya tumecheza. Tulivyocheza Mbeya kule na Tanzania Prison tumecheza vizuri sana, lakini tulivyokuja kucheza na Singida kuna nafasi kidogo ya uchezaji vizuri ulipungua kutokana na ubora pia wa Singida. Singida wamejaribu kuonyesha kikosi chao kilivyo bora, wamejaribu kuonyesha namna wanavyocheza, jitihada zao. Maana kuna kipindi Singida walikuwa wanacheza sana golini kwetu.
Nani uwanja umeinama.
Uwanja umeinama, umeona? Kwa hiyo pale tukapoteza nafasi ya ubora wetu kwa sababu tunacheza huku na hofu. Sana sana sisi mashabiki tulikuwa tunaangalia labda na benchi la ufundi kwa kuna pressure kubwa kuangalia da Singida wamekomboa goli. Umeona? Na ile papato papato wakafunga ile goal offside. Tukaona da hii sasa inapoelekea hii goal offside inapoelekea goli la halali.
Goli lingine la kuja.
Umeona? Lakini kama narudi tena pale nilipoongea nyuma, tukamwona Robertinho anaweza kufanya zile hesabu za haraka haraka, yakatusababishia tukapata ushindi, goli la Moses Phiri.
Mnakwenda kwenye AFL, African Football League, na Al Ahly.
Football League, yeah.
Al Ahly sio mgeni kwa Simba wala sio mgeni Benjamin Mkapa. Tofauti ni kwamba tu anakuja nyakati zipi na Al Ahly yupo katika nyakati ipi. Kwa nyakati hizi ambazo unazitazama Simba yako, kikosi chako, mnatoboa tarehe 20?
Labda niseme anakuja kwenye kipindi kibaya. Unajua kwa sababu gani? Kipindi hiki ambacho Simba kila akicheza lazima afanyaje? Ashinde. Sijui unanielewa. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa, Al Ahly ni timu kubwa sana. Kwa Afrika ndo namba 1. Na wanaongoza kwa kila kitu. Ubora, gharama ya wachezaji, umeona the way wanavyomiliki wa mashabiki wengi, umeona na labda mitandao ya kijamii wanaofuatilia wengi, klabu yao inaongoza kwa kila kitu Afrika. Lakini wamekuja kwenye kipindi kibaya, kipindi ambacho Robertinho huku nyuma anasikia fununu za watu, nasema Robertinho hafai, Robertinho hafai. Sasa Robertinho naye anataka kuonyesha pale pale kwa wakubwa wa Afrika kwamba yeye ndo kocha mkubwa ambao anaweza kufanya vitu vikubwa kwenye timu yake. Kwa hiyo Al Ahly wamekuja kuingia katika, wameingia kwenye mfumo ambao wanaweza wakafungwa goli nyingi, japo mpira hatuwezi kutabiria hivyo, muda tunasubiri uongee, ila kwa nafasi kubwa, kwa mafikirio ya klabu yetu, kwa namna tunavyoitazama Simba kwa kipindi hiki, Simba wakija hapa kwa Mkapa tutawafunga, japo timu yao ni kubwa, ila kwao kuna nafasi ambayo tunaweza tukapoteza, lakini huku nyuma tukiwa sisi tumeshatoka na ubingwa labda magoli mawili au matatu, kule sisi tunaenda kushikilia bomba tu.
Hauogopi kwa kuwa mnashinda lakini bado mnaruhusu magoli?
Yeah, hiyo ni hofu. Mimi binafsi huwa kiukweli naifikiria, mimi siwezi kusema labda siogopi. Naogopa sana hapo kwenye kuruhusu magoli. Tukicheza na timu kubwa kama Al Ahly, wao wakitufunga goli moja, sisi kurudisha kwetu tutakuwa ni vigumu, kwa sababu wale wana quality player.
Vigumu.
Ukimzungumzia Tao, ukimzungumzia yule Digea, Sudigea yule ya, wale ni wachezaji wazuri. Ndio maana hata kocha wa Al Ahly amewakatalia kwenda kwenye club, kwenye timu yao ya taifa.
Na timu zao za taifa, Pestao pamoja na Ludian.
Ludian, yeah, of course. Amewakatalia kwenda kwenye timu zao za taifa kwa sababu anawategemea. Umeona, wale ni wachezaji ambao wakija huku sio wa kwanza pia kuwatazama kwa jicho kubwa sana. Ukimzungumzia kama Prestao ni mchezaji ambaye anaweza kuliona goli hata akiwa mbali. Umeona? Kwa hiyo kwa overconfidence ya Chameleon, labda apunguze overconfidence. Unajua anajiamini sana. Ni beki mkubwa kweli, anajiamini, lakini overconfidence sometimes ni inaweza ikasababisha majanga. Na mara nyingi tunaruhusu magoli kwa sababu hiyo. Ana overconfidence alafu amesimama na Kennedy. Kennedy yeye akipata mpira mbele.
Mbele.
Lakini Che Malone anatuliza pale, chenga kidogo ya asogee mbele.
Atukutulize pale, akupige chenga kidogo, ajivutevute, adribble, afu ndo asogee mbele.
Vyote hivyo anaviweza na anavimudu, lakini ukija kupata wachezaji wajanja kama wa Al Ahly wanaweza wakanyakua ule mpira na kufanya na kusababisha magoli. Hivyo labda niseme tukataze hii fungua fungua. Tukiondoa hiyo, Simba hamna timu ambayo inaweza ikatuchachafya.
Ni ukatishe kidogo. Hamjamisi Inonga na Manula?
Kwa sasa hivi labda niseme Inonga hata asipokuwepo na uona bado ubora wa Kennedy, kwa sababu Kennedy anasaidia sana. Kennedy anasaidia kwa sababu Kennedy yeye anajua kukaba watu. Yeye hana shida ya mpira, ana shida na yule mtu anataka kugusa nini?
Ule mpira anaenda kudhibiti kabla hujagusa ule mpira anakuja kukudhibiti wewe.
Ule mpira. Yeah, of course. Anadhibiti mtu yule anataka ule mpira. Yaani anakuwa na jicho moja ambao mimi mara nyingi ni mchunguzi.
Tunasema ananusa hatari.
Yaani ananusa hatari. Kwa hiyo mipira mingi anaenda kublock. Umeona? Na akiblock yeye sio kama atapiga chenga hapo atoe pasi. Nendeni huko katikati ya dimba, mwende mkavurugane huko.
Mkapambane huko.
Yeye kashaondoa hatari katika eneo lake la hatari. Kwa hiyo Inonga nafasi yake hapa kidogo nimeona Kennedy amemudu kuiziba kwa sababu na nyuma tena kuna mtu mwingine ambaye tumemweka benchi nani Kaze. Umeona pia hata Kennedy labda akapata majeraha, hata Che Malone akapata majeraha, au mabeki wetu wa Kitanzania wana nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza.
Tunazungumzia experience, umemzungumza hapo Kaze hapo, lakini hana experience na michezo hii mikubwa. Kwa mfano kama ulivyokutana na Al Ahly, michuano mipya kama hii AFL, ni michuano mikubwa, ufunguzi unafanyikia hapa Tanzania, Afrika nzima pamoja na dunia nzima ya wapenda soka wengi watakuwa macho yao yote yatakuwa hapa Tanzania.
Yani ni kweli, lakini kingine watu ambacho hawakijui, hakuna mchezaji ambaye anacheza kiumakini kama yule mchezaji ambaye anaenda kupewa nafasi kwa mara ya kwanza. Huyo mchezaji atacheza kiumakini zaidi kwa sababu pale ndo anatafuta nafasi yake ya kesho.
Sio pressure
Hapana. Yaani anakuwa yuko makini sana ili asiharibu, ili kesho apewe nafasi nyingine.
nyingine.
Kwa hiyo ogopa sana mtu anayecheza katika hali hiyo. Ujue ni atakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kuziba makosa yote.
ambayo yatakuwepo.
Mchezaji gani mpaka sasa hivi anakufurahisha kweli kweli? Yaani ukiona kikosi kimetoka, jina lake liko pale unasema asante Mungu.
Mimi ananifurahisha bwana Kibu Dennis.
Kibu Dennis mkandaji.
Kibu bwana anakuja kwa hatari kubwa sana. Ni mchezaji tuseme wa Kitanzania tuseme ambaye anaonyesha kwamba yeye analitamani goli, anatamani timu yake ishinde muda wote.
Ameanza kuwa prove wrong ambao mlikuwa mnamsema vibaya.
Of course Kibu kuna kipindi tulikuwa tunasema Kibu, ikinuliwa tu Kibu tunaanza kusema
Kama kainuliwa Maguire Manchester.
Lakini namsifu sana Robertinho. Kuja tu akasema Kibu ana kitu. Na ni kweli tunaamini leo Kibu ana kitu. Najua Kibu ana spirit ila kusema kwamba leo tunashinda na mnashinda. Kama juzi mechi ya Singida wewe umeona Kibu alivyo fight. Wewe man of the match unampa nani bana? Kibu.
Kuna Mzamiru yuko pale katulia.
Ya, Mzamiru kazunguka lakini bado Kibu kaonyesha zaidi. Umeona nafasi yake kaitumia sana. Yaani mchezaji yule ambaye akicheza na mtu yoyote ataonyesha kwamba yeye anajua.